Mwendelezo wetu wa mada ya sheria ya ajira na mahusiano kazini, ile namba 6 ya mwaka 2004. Kwa kipindi kilichopita tulijifunza mambo makuu matatu katika namna njia bora ya utatuzi wa migogoro. Tulijifunza kwa habari za unapopata matatizo, unapopata migogoro yote sehemu ya kazi, usikimbilie kwanza kwenda mahakamani, lakini kuna hatua za awali ambazo unatakiwa kuzifuata. Hatua ya kwanza tulisema mediation, ambayo ni njia ya usuluhishi. Lakini hatua ya pili tulizungumzia arbitration, kwa maana njia ya uamuzi. Lakini hatua nyingine tulisema hizo zote mbili zinapokuwa zimeshindikana, tunakwenda njia ya tatu ambayo ni judicials, tunaenda mahakamani. Mahakama Kuu, kitengo cha kazi, High Court Labor Division. Hizo ndio kanuni ambazo tulikuwa tumezizungumzia katika mada iliyopita kuhusiana na utatuzi wa migogoro. Lakini leo tutajifunza pia kuhusiana na mikataba ya ajira. Mikataba ya ajira kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Ni muhimu sana kuwa na mikataba ya ajira. Mara nyingi waajiri, hasa wale waliopo katika private sector, wanakuwa ni wagumu kutoa mikataba ya ajira, na hii inasababisha waajiriwa kunyimwa haki na stahili mbalimbali ambazo wanatakiwa kuzipata kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunapozungumzia mikataba ni lazima tuwe na mikataba ya ajira mahala pa kazi. Nini maana ya mikataba ya ajira? Mkataba wa ajira ni makubaliano yanayofanywa na mtu au taasisi inayoitwa mwajiri kwa upande mmoja na mtu anayefahamika kama mwajiriwa kwa upande mwingine, kwa lengo la kuainisha haki na wajibu pande hizi mbili. Kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004, mwajiri ni mtu au taasisi inayomlipa mtu mwingine ujira au mshahara kwa ajili ya kutoa huduma au ujuzi au nguvu kazi ili kufanikisha shughuli zake. Mwajiriwa kwa upande mwingine ni mtu mwenye sifa na uzoefu anaofanya kazi chini ya mamlaka ya mtu mwingine au taasisi nyingine, akilipwa kwa minajili ya kutumia uzoefu na sifa zake za kutoa hiyo huduma. Kuna aina ya mikataba. Mikataba ambayo tutaizungumzia kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, tutazungumzia ya aina tatu. Aina ya kwanza tunazungumzia mikataba ile isiyokuwa na muda maalum, ni mikataba isiyokuwa na ukomo, ni mikataba ya daima, permanent contract. Mikataba hii haina ukomo, unafanya kazi mpaka pale unapokuwa unastaafu kwa mujibu wa sheria. Aina nyingine ya mikataba ni hii ambayo tunasema mikataba ya muda maalum, temporary contract. Mikataba hii inaweza ikawa ya miaka 2, miaka 3, 5 au vyovyote vile ambavyo pande hizi mbili zitakuwa zimekubaliana kutokana na mkataba husika. Lakini mkataba mwingine, aina nyingine ya tatu, tunazungumzia mkataba wa jukumu au shughuli maalum. Mkataba wa jukumu au shughuli maalum ni ule mkataba ambao mnakubaliana kutokana na shughuli hiyo husika, mara shughuli hiyo inapoisha na mkataba unakuwa umeishia hapo. Kwa mfano, mikataba hii ya jukumu au shughuli maalum, kwa mfano watendaji wa vijiji au watendaji wa kata au watumishi wa umma, kuna vipindi vile ambavyo labda kipindi cha sensa ya taifa, kipindi kile cha sensa ya taifa mnakuwa na mkataba maalum wa jukumu maalum la kusimamia shughuli za sensa. Mara shughuli za sensa zinapokuwa zimeisha, basi mkataba ule wa shughuli au jukumu maalum unakuwa umeishia hapo. Au kuna kipindi kile cha uchaguzi, mkataba huu wa shughuli maalum au jukumu maalum mnaweza mkafanya mkataba ambao unafanyika ndani ya mkataba au unaweza ukafanya nje ya mkataba, lakini mkafanya kwa shughuli maalum ya uchaguzi. Lakini mara uchaguzi unapokuwa unaisha, basi mkataba huu wa shughuli maalum au jukumu maalum unakuwa unaishia hapo. Lengo kuu la mkataba ni nini? Lengo la kuweka mkataba huu kwa mujibu wa sheria ya kazi na mahusiano kazini, ili kuainisha wajibu, haki wa kila upande wa hawa walioingia mkataba.
Kuna mambo ambayo tunatakiwa kuzingatia kwa mujibu wa sheria katika mkataba. Katika mkataba kwa mujibu wa sheria lazima mambo yawekwe bayana, yainishwe. Kwa mfano, tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya kuanza kazi, wapi mwajiriwa anakoishi au anakotoka, wapi anapatikana, wapi mwajiri anapatikana kiurahisi, mshahara atakaolipwa au ujira, na stahiki zake nyingine mbalimbali ambazo tunatakiwa kuziainisha kama vile likizo au matibabu. Vitu kama hivyo vinatakiwa kuainisha katika mkataba. Kwa hiyo mambo haya katika mkataba ni muhimu yawepo. Sasa basi, ni mambo gani ya msingi katika mkataba yanatakiwa kuzingatiwa? Kwamba mambo haya yasipozingatiwa kwenye mkataba wowote, basi mkataba huu unaweza ukawa batili. Nitaelezea mambo machache ambayo mkataba wa ajira mahususi mambo haya lazima yawepo. Jambo la kwanza, lazima kuwe na uhuru, free consent of the parties. Mkataba wowote tunapoingia hakutakiwi kulazimishwa mtu yeyote. Pande hizi mbili zinatakiwa kuwa huru kabisa, ndipo mkataba huu utakuwa unakidhi vigezo. Jambo la pili, lazima kuwe na madhumuni, lengo maalum la huo mkataba. Kwa nini mnaingia mkataba? Mkataba huu utakuwa na consideration of the contract. Lazima uwe na madhumuni na malengo ya kufanya huo mkataba. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatakiwa kuingizwa au kuwepo katika mkataba. Lakini kwenye huu mkataba, jambo jingine, lazima kuwe clear and specific terms. Clauses zile lazima ziwekwe bayana na zieleweke. Kusiwepo na mistari au maneno ambayo yanaleta utata katika ufafanuzi. Mkataba unatakiwa uwekwe bayana. Kwa mfano, unasema mwajiriwa atalipwa mshahara. Unaishia hapo. Sasa mshahara huu ni upi? Ni shilingi ngapi? Ni kiasi gani? Kwenye mkataba lazima uwe wazi kabisa kwamba kiwango cha mshahara atakacholipwa ni 1,100,500 au na senti kadhaa. Kwa hiyo mkataba lazima uwe clear and specific terms. Mkataba huu lazima uwe na lawful object. Mkataba lazima uzingatie kanuni, maadili na sheria za nchi. Usije ukafanya mkataba ambao utakwenda kinyume na maadili na sheria za nchi. Kwa mfano, unafanya mkataba lakini ndani ya mkataba huu unafanya mkataba wa kuuza madawa ya kulevya ambacho ni kinyume na sheria za nchi. Mkataba huu utakuwa batili. Mkataba wowote lazima uzingatie kanuni, maadili na sheria za nchi. Lakini pia huu mkataba lazima uzingatie uwezo, akili timamu ya wale watu ambao wanaingia kwenye mkataba, capacitance to the contract. Kwa hiyo usije mkaingia mkataba huu wa ajira wakati mtu mmoja yuko soba au mtu mmoja kwa kipindi anafanya huo mkataba amekuwa amelewa, haelewi kile kitu. Huo mkataba utakuwa batili. Na mkataba huu lazima lugha itakayotumika ieleweke na watu wote, pande zote mbili ambazo zinaingia mkataba. Kama pande nyingine inakuwa haiwezi kuelewa ile lugha, basi awepo mtafsiri ambaye atatafsiri hii lugha vizuri, kila mmoja aelewe kabla ya kuingia huo mkataba. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambao tunapofanya mikataba au tunapoingia mikataba hii ya ajira mahala pa kazi lazima izingatiwe. Jambo jingine la kuzingatia tunapozungumzia mikataba ya ajira, lazima tuone wajibu wa mwajiri. Mwajiri anao wajibu wa kumlipa ujira au mshahara mwajiriwa wake. Lakini pia mwajiri anao wajibu wa kulipa fidia ile inayotokana au iliyotokea wakati mwajiriwa wake akiwa kazini au anafanya kazi. Na mwajiri anao wajibu mkubwa wa kuainisha wazi au bayana kikokotoo cha mshahara wake na mambo mengine ambayo kama vile hizi social security funds, mambo ya likizo, kama vile mambo ya matibabu, na haya mambo kama mwajiri anatakiwa ni wajibu wake kuyafanya.
kwa mujibu wa mkataba wa sheria za ajira. Jambo lingine, wajibu wa mwajiriwa. Mwajiri anapokuajiri anaamini wewe una ujuzi na una uzoefu na una weledi wa hiyo kazi uliyoiomba. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kazi kwa weledi, kwa ustadi na kwa maadili husika. Huo ni wajibu wako kama mwajiriwa. Ni wajibu wako mwajiriwa kufika mahala pa kazi kwa muda husika kutokana na mkataba ule mlivyokubaliana. Kama mmekubaliana kufika saa 2 ofisini, unatakiwa kufika saa 2. Kama mmekubaliana kutoka saa 10, mnatakiwa kutoka saa 10. Kwa hiyo ni wajibu wa mwajiriwa kuzingatia makubaliano ya mkataba. Lakini kama mwajiriwa, ni wajibu wako kutii amri kutoka kwa mwajiri wako au bosi wako. Lakini izingatie amri hiyo isiathiri utendaji wako wa kazi, au amri hiyo isiende kinyume na utaratibu wa sheria za nchi. Kwa mfano, mwajiri anakupa amri ya kukwepa kulipa kodi. Hii ni kinyume na sheria za nchi. Amri hii hutakiwi kuifuata. Au mwajiri anakupa amri ya kufanya biashara za ngono ambayo ni kinyume na sheria za nchi, kinyume na maadili ya nchi. Wewe kama mwajiriwa hili hautakiwi kulifanya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimeeleza kwa ufupi ambayo yanatakiwa yazingatiwe pale tunapofanya mikataba ya ajira. Na kwa mujibu kabisa wa sheria, kila mwajiri anatakiwa ampe mwajiriwa mkataba au afanye mkataba na mwajiriwa na si vinginevyo. Kwa hiyo mambo haya mengi utayapata pia kwenye kitabu chetu cha Ngao ya Ajira. Hivi vitabu vinapatikana kwa jumla na rejareja. Kwa jumla utapelekewa mahala popote ulipo. Kuanzia vitabu 30, gharama za usafiri itatumika na kampuni, na kwa chini ya hapo gharama za usafiri utazitumia mwenyewe. Kwa yule ambaye anahitaji namba ifuatayo anaweza akaweka oda yake mapema: 0713 29 13 00. Pia nakusihi rafiki yangu unaisikiliza, usisahau kushare, subscribe, kulike na comment zako ni muhimu sana kwetu katika kuimarisha au kudumisha mada hizi. Tunapenda sana comment, iwe mzuri iwe mbaya, usikose kutushauri. Tunakukaribisha sana, karibu Chira Super Brand International Company. Mimi ni mkurugenzi wa Chira, Raymond Chimbuya aka Papa Chimbuya. Asante, karibu sana.